Pamoja na mikakati na sheria na sera za taifa za mazingira ya mwaka 1997, sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004, mkakati wa hatua za kuhifadhi mazingira 2008, pamoja na mkakati wa kitaifa wa mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2012. Swali langu mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, la nyongeza dogo, serikali ina mpango gani maalum kwa mkoa huu wa Simiyu? Kwa sababu hizi sheria na mikakati yote inaonekana ni ya kitaifa zaidi. Mimi nataka kupata commitment ya serikali maalum kwa mkoa huu wa Simiyu. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu huu wa Simiyu kweli unategemea kupata maji kutokana na huu mradi wa Simiyu Resilient Development Program wa kutoka Ziwa Victoria, lakini katika mkoa huu Maswa itapata maji katika mradi huu katika fezi ya pili. Lakini vile vile jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri linasema kwamba utekelezaji wa kupata maji maeneo haya kutoka Ziwa Victoria unatekelezwa na Wizara ya Maji. Nilikuwa naomba commitment ya Wizara ya Maji, ni lini itafufua mabwawa ya wilaya ya Maswa, kwa sababu itachelewa kupata maji. Kuna mabwawa mengi zaidi ya mabwawa 35 na yamefanyiwa upembuzi yakinifu, yanahitaji shilingi bilioni 1.2 tu kufufua mabwawa 35 ili watu waweze kupata maji na waweze kumwagilia miti yao kuotesha. Nashukuru Mwenyekiti.
Stanslaus Haruni Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge nimpongeze kwa maswali yake mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu pia unapita kwenye jimbo lako la uchaguzi na vile vile unapita pia kwenye jimbo langu la uchaguzi vile vile, kuhakikishia kwamba wananchi, mpango maalum wa kunusuru mkoa wa Simiyu ndio huu sasa wa mradi mkubwa kabisa wa kitaifa ambao utagharimu euro milioni 313 na serikali, na tunatarajia kuanza ujenzi huu ifikapo mwanzoni mwa mwaka 2017 tunatarajia tuwe tumeanza ujenzi wa mradi huu, na kwa kumhakikishia kwamba mradi huu umo ndani ya ilani ya uchaguzi, lakini commitment ya serikali na Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba lazima utekelezwe katika kipindi hicho. Mipango mingine ya serikali inaenda yote kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizungumza hapa katika mpango wetu kwamba tumeanzisha mfuko wa mazingira sasa ambao tuna uhakika kwamba tutapata fursa nzuri ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tutapata fursa tena nyingine nzuri sana ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana na uharibifu wa mazingira na kwamba tutaziimarisha taasisi zinazohusika katika usimamizi wa mazingira ili ziweze kusimamia mazingira vizuri zaidi. La pili ambalo mheshimiwa ameuliza hapa kwamba kuna mabwawa kuna mabwawa ya maji katika wilaya ya Maswa ambayo kwamba hayako kwenye hali nzuri na kwa kweli yanahitaji kufufuliwa. Mimi katika hatua hii ninachoweza kusema kwamba wataalamu wa ofisi yangu ya mazingira pamoja na wa Wizara ya Maji wataenda kufanya tathmini na kuona namna bora ya kufufua mabwawa haya ili kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya ya Maswa, wa jimbo la Maswa Mashariki la Mheshimiwa Nyongo wanapata.